Mwanzo wa sherehe ni ndele, zimeshachezwa ndele, sasa ni muda shughuli yenyewe ya kiumeni. Singida Fountain Gate kama wengi ambavyo wanaifahamu usajili wake wa msimu huu, watakuwa na kibarua mbele ya wana Chamazi Azam FC. Ndio match zao zitakuwa zikipigwa hapa. Kikosi cha Singida Fountain Gate chini ya kocha Tabo Senong walikuwa na waamuzi wa mechi ya leo. Huyo wa katikati anayerusha shilingi ni Saadi Mrope, anatoka Dodoma. Kikosi cha Bruno Ferri pamoja na mwenzie Yusuf Dabo. Mabadiliko ya wachezaji wanne, anakwenda kwenye bench Pasco Msindo. Wakati Singida wenyewe wakishinda watakuwa na alama 24 sawia na KMC. Karibu sana Rock City, karibu sana katika uwanja wa CCM Kirumba. Hii ni match nambari 143 ikiwakutanisha Singida Fountain Gate dhidi ya Azam FC. Lianga anacheza kule, Beno David Kakolanya, bado nafasi ni kwa Azam. Kipre Junior Zunon, Jean Habibu Haji Kiombo, ingiza mpira moja ndani kule kona. Kumbe Habibu Kiombo alikuwa amechungulia, kipa alikuwa ameondoka katika eneo lake la mstari kuelekea upande wake wa kulia. Yahya Zaid Umar, Kipre Junior Zunon katikati, mwamuzi anasema madhambi yametendeka. Deus David Kaseke, lakini tukio ambalo limefanyika mita chache tu mbele. Mendoza Yelson penyezwa tena ndani, anatafuta Ayubu Lianga, offside. Makame mdogo kutoka Shinyanga anathibitisha alitaka kumjaribu Beno David Kakolanya, na hii ndio mpira ambao ulikuwa ni wa offside. Ni dhahir Makame mdogo alipatia wakati mpira unatoka mguuni. Mendoza kwa mmoja wa mabeki wenye mahesabu makubwa kama ticha wa madhe vile, aliingia pale katikati na akafanywa madhambi, mwamuzi anasema, lakini baadaye huenda nisitumie tena maneno. Kadi ya njano inatoka, licha kwamba alikuwa anaonekana anaongea naye tu kawaida. Kipre huyo anamwekea Feisal Salum, lakini wa kwanza anakuwa ni Kevin Sospeter Kijili kuondoa mauzauza yale. Wekwa mtu nzuri kweli kweli. Kipre Junior Zuno na akampangusa mtu akamwacha analamba sakafu akaipenyeza. Mashabiki wa Azam wengine wamekaa chini, mmoja mmoja ndio anaonyesha machejo ama madoido ya namna kushangilia baadhi ya wachezaji hao. Kiombo, Nicolas Jean ingiza mpira moja ndani kule, anacheza juu Mohamed Mustafa Mohamed, ilikuwa anaingia kama mashala hivi. Nicolas Jean kaweka majaro moja, lakini urefu wa Mohamed Mustafa Mohamed. Kano inampalia tena. Ayub Lianga anaputwa, mwamuzi anasema ni foul. Wachezaji wa Singida wanasema haikuwa ni foul, wakiona kwamba Ayubu Ruben Lianga alifanya janja tu, anaambiwa njoo. Ni Hamad Waziri Tajiri. Dakika 45 za kwanza za mechi nambari 143 kati ya wenyeji Singida Fountain Gate dhidi ya Azam FC. Ingiza mpira moja ndani huku. Haya, Dodo Kipre anapoteza nafasi ile, anakwenda kule Kazadi, mwamuzi anasema hakuna foul, ni fair challenge. Kipre Junior Zunon Feisal anasogea mwenyewe, mwamuzi anasema hakuna foul. Haya, Kipre Junior Zunon anaisogeza mbele Azam FC akiweka chuma ya kwanza kwenye machi ya leo. Zanzibar Finest akaenda chini, lakini akalazimisha kuingia ndani. Wakati Beno Kakolanya anatokea, ikawa kwake ni rahisi tu kuchambua, aliugusa mpira kidogo, Beno akabaki analamba vumbi tu kabla nawekwa mpira ndani kule, anakwenda nje. Mwaisa Mtumbadi Zaidi Yahya Omar. Haya, Kipre ndani ya 18 anaitenga tena kule, poteza nafasi ya maana kweli kweli. Azam alifanya kazi kubwa Kevin Sospeter Kijiri, naam, alishachunguliwa mtu juu kabisa kule, lakini ile pasi akaifanyia vyema. Kadi ya njano kwake Deus David Kaseke, ambaye kabla ya hapa foul ya chini pale ndio ambayo yeye analalamika. Nico Wakilo Wadada, raia wa Uganda, anataka kuingia BMS Kano. Haya, Kagoma, Kiombo anamkamua mtu, Kiombo, hakuna goli. Uliachiwa mpira lakini uligonga mguu wa Zaidi, huenda akawa anasema ameicheza kwa mkono, inaonekana ni kama aliucheza kwa mkono, lakini kwa maana ya offside itatia ukakasi. Kipre Junior anaambiwa umefanya madhambi. Kadi ya njano kwake Yahya Selemani Mbegu, na inakuwa ni kadi ya tatu ya mchezo na kadi ya tatu dakika ya 82 ya mechi. Kuna tafrani jingine pale na kadi inaonekana imetoka. Sasa kitanda kimefika. Kadi ya kwanza njano kwenda kwa Azam, kwake Kipre Junior ambaye ndo mfungaji. Kila mtu anatamani kwa mtu dalis ya maana kweli kweli. Oh! Oh! Yahya Zaidi Omar. Hiyo hapo hiyo mwanaume. Cha! Kisikia vitu vitamu kwenye boli ndo kama, alafu akageuka pale pale mwamba. Hata anafanywa madhambi katika eneo ambalo ni zuri kwa wapigaji bora. Anaambiwa Yahya Zaidi Omar umefanya madhambi. Aliomba vizuri kweli kweli Kazadi. Kini kadi ya njano ambayo inakuwa ni ya pili kwa upande wa Azam sasa. Ya kwanza ilikuwa kwake Kipre. Anaambia wenzake njoeni, wakati wote boli inaweza ikaisha. Naam, dakika 90 za mechi nambari 143 kati ya wenyeji Singida Fountain Gate dhidi ya Azam FC zinakamilika katika uwanja wa CCM Kirumba Rock City Mwanza. CCM Kirumba, Singida Fountain Gate 0, Azam FC 1. Mimi Nurdin Selemani, kwaheri.